Naam, yupo jamaa alikuwa anataka uongozi, na kwa sababu alikuwa anaamini sana wale watu wa kutabiri ama ukipenda fortune teller, akaenda kwa jamaa akaambiwa kwamba kuna mvua itanyesha, na mvua ikinyesha kila atakayenyeshewa na tone moja la mvua atakuwa mwenda wazimu. Kwa sababu jamaa ndoto yake ni kuwa kiongozi, aliweza kujificha. Mvua ikanyesha, ilipokuwa mvua imeisha akajitokeza nje. Akijitokeza nje akawa amebahatika kuweza kunyeshewa hata na tone moja la mvua. Lakini siku mvua ilipoisha ndio siku ya uchaguzi ilikuwa imeweza kufika. Na kwa sababu alikuwa amejificha peke yake, wengine walinyeshewa mvua na wakawa wenda wazimu. Sasa siku ya kupigiwa kura hakuweza kuchaguliwa, maanake wengine wote walikuwa ni wenda wazimu. Kwa hiyo wewe kama mpiga kura, tafuta mtu ambaye mtanyeshewa pamoja, ndio siku ya kuchaguana. Ima mchagueni nyote kama wenda wazimu, ama mchagueni nyote watu ambao hamna wazimu. Maana katika viongozi wako watatu. Kuna mmoja ni kama chakula, huwezi kuepukana naye, na kuna wa pili ni kama dawa, unamtafuta unapomhitaji, na kuna mwingine ni kama ugonjwa, hutaki kukutana naye maishani mwako. Katika viongozi ulionao Kenya, je, una chakula, una dawa ama una maradhi? Kumbuka inzi anapokaa mahali hufanya hivi, maana yake anamaanisha wewe ukijua huu na mimi najua huu. Kama kiongozi anajua huu, je, huu wa mpiga kura ni upi? Ita Rashid Abdalla, SisemiKitu.